Naam, mtazamaji, familia 22 zilipoteza mifugo yao miezi 6 iliyopita eneo la Rombo nchini Tanzania wamelipwa fidia. Naibu wa Rais William Ruto aliwalipa wafugaji hao shilingi milioni 53 hapo jana. Mifugo hao walinaswa na serikali ya Tanzania na kupigwa mnada baada ya familia hizo kupeleka ng'ombe wao kutafuta lishe ndani ya ardhi ya Tanzania kufuatia kiangazi kilichokuwemo humu nchini.
Hiki ndicho kimya kilichoshuhudiwa kwa muda wa miezi 6 sasa katika maboma tofauti ya wenyeji wa jamii ya Maa, kijiji hiki cha Rombo, eneo bunge la Oloitoktok katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Hii ni baada ya serikali ya Tanzania kupiga mnada ng'ombe wao waliokuwa wakiwatafutia lishe katika taifa hilo kufuatia kiangazi kilichokuwa kimedumu humu nchini. Angalau leo sauti za shangwe zimehanikiza sehemu hii. Hapa naibu wa rais William Ruto akitoa hundi ya shilingi milioni 53 kufidia familia hizo, huku akiahidi kutenga ekari 10,000 kwa ajili ya kupanda nyasi za mifugo.
Na tutampatia mbegu na tutampatia pesa kiasi. Ndio hiyo mpango ya kuwa na nyasi ya akiba ipatikane kaunti hii, ndio tusipoteze tena mifugo yetu.
Familia hizo 22 zilipoteza takribani ng'ombe 1350 na leo katika fidia hiyo wamepata ng'ombe mmoja kwa shilingi 40,000. Hata hivyo, Ruto amehimiza kuanzishwa kwa bima ya mifugo ambayo tayari imeanzishwa katika kaunti 8.
Ndio ng'ombe zenu zikikufa kwa sababu ya kiangazi, vile tumelipa leo, pia mtalipwa na bima ya mifugo.
Mzee Koromo Siapai, mmoja wa familia zilizokuwa zimeathirika pakubwa na masumbwi hayo ya kidiplomasia baina ya taifa la Kenya na Tanzania, alikuwa amepoteza mifugo wake wote 687 kwa mnada huo. Sasa amefidiwa takribani shilingi milioni 24. Angalau hadhi ya jamii ya Maa inaonekana, kwani mifugo ndiyo sehemu kubwa ya maisha ya jamii hii ya wafugaji ya Maa, kwani ndiyo hutegemea kuwakimu kimaisha. Kazogunga, Citizen Nipashe.